Kama ambavyo tunakupa, ujue kabisa kuna siku tukitaka tutachukua.
Kwa hiyo mhm. Kwa hiyo Masanza, hata Israel Mwenda huko Yanga akikiwasha tu mnawapokonya mapema kabisa.
Tena niwape exclusive ndugu zangu kishamba.
Ndiyo.
Israel Patrick Mwenda, Yanga wameamua kumsajili moja kwa moja.
Mhm.
Kwa hiyo wamerudi mezani, tumezungumza na wametuingizia mpunga wetu. Imebaki tu kiasi kidogo cha kumalizia basi, lakini makubaliano ya kuwauzia Israel Patrick Mwenda yameshafanyika kwa 100%. Kwa hiyo ule mkopo sasa unabadilika, unakuwa ni biashara ambayo imeuzwa moja kwa moja.
Mm. Maamuzi.
Kwa hiyo Patrick Israel Mwenda rasmi si sehemu ya wachezaji wetu baada ya kufanya biashara na Young Africans ya kumnunua moja kwa moja.
Biashara hiyo unaweza ukatupenyezea ni kwa thamani gani?
Hayo kwa sasa tumeamua tusiyazungumze masuala ya mkataba. Hapo nyuma iliwahi kutokea tukatajataja hizi figures zikaleta kelele nyingi kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo kwa mpira wa Tanzania bado mikataba inabaki kuwa sehemu ya makubaliano ambao watu wameingia.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa makubaliano yetu tumekubaliana tusidisclose hiyo information. Kwa hiyo tunaiheshimu hivyo. Ingekuwa imeleta mgogoro sasa, maana tunatujua Singida.
Ndiyo.
Singida hatupendagi kona kona. Ukianza kutuletea mgogoro tunakuanika, kwa sababu hatupendi kuchafuliwa. Lakini kama jambo linaenda vizuri, biashara inafanyika vizuri, kwa nini tu disclose information? Lakini tumemuuza kwa bei ambayo si ya hasara.
Mhm.
Hatukumuuza kwa bei ya hasara, tumemuuza kwa bei nzuri tu, na tunawakaribisha watu ambao wameona wanaweza, wanahitaji huduma ya baadhi ya wachezaji wetu. Tutawaambia kama huyu yuko sokoni, huyu bado, huyu tutawaambia, kwa sababu Singida alhamdulillah sisi kama Chelsea vile tuna wachezaji wengi sana ndugu yangu.
Mmejaliwa.
Mashallah, mashallah. Wachezaji wengi wanatamani kuichezea Singida Black Stars. Kwa hiyo kuna mwingine anakuja kuomba apewe nafasi tu, au labda mwingine anashawishika tu kuichezea Singida Black Stars kwa makubaliano fulani fulani.
Mm.
Kwa hiyo watu waje, wasiogope kuja Singida wanapohitaji huduma ya wachezaji, waje, tunaweza kuzungumza, anazungumzika vizuri kabisa.